Lakini Chagamba kila siku zinavyozidi kwenda na kukatisha tamaa.
Anashuka.
Mwangalie sasa hivi Mpanzu. Inafika hatua Mpanzu mpaka mwenyewe anaomba kuondoka. We vipi wewe unataja wachezaji wa juzi hawa? Ile goli anafunga Gacha Robben ile Chagamba. Alafu vile vile yani mguu ana kama jana.
Kona ile. Lipo tukio Miraji la penalty. Kwanza ile penalty, ngoja uone.
Nimelikwepa lakini umenirudisha. Ile penalty bwana Chagamba.
Sema ukweli.
Ule mzigo ule. Ule mzigo hajaguswa ule. Pale kaenda kuitegea pale. Selemani Mwalimu anajua kweli kujiposition, lakini maamuzi yake ni butu. Jana kaenda kuiamua mechi, kaenda kuikaua.
Yaani
Yaani ile mechi kaenda kuua pressure yote.
Soa kuondoka, Mpanzu kuondoka. Ipi inaumiza?
Ya Soa.
Ya Soa ndo inaumiza.
Yaani nyinyi mnatafsiri vitu vingi, mara sijui shanga, mara sijui ilizi. Mimi mganga wangu ni Mwenyezi Mungu. Haujaona Libasse? Si Akibu moyo wake uhalisia upo Simba. Kuna baadhi ya matukio anafanya makusudi ili mradi kama ambiwe nenda. Mpira ni kubadilishana. Kiuhalisia Kibu anatakiwa aondoke Simba.
Kiuhalisia.
Wala haina kificho. Haina kificho tena taalama kuuliza wala tangazo. Chama tulijithibitishia msimu uliopita kwa sababu ipo Yanga. Alikuwa hawezi kucheza Simba, lakini mimi nilipinga nikakwambia Chama anacheza.
Anacheza.
Sasa najua kabisa hata sura yangu mimi watu hawataki kuiona.
Ngosi.
Ndio maana mpaka leo haijatangazwa. Wewe umeona kwenye peji ya Simba pale kuna
Sijaona. Bwana, timu yote ya Finest tumeshatinga visiwani Zanzibar, ardhi ya Karume, ambayo kesho Young African atakuwa akimkaribisha National Ahli hapa visiwani Zanzibar. Atakayeshinda hapa inatabiriwa ya kwamba atakuwa tayari ameshatengeneza nafasi yake ya kwenda robo finali. Ni nani atakayeshinda ama mchezo utakwisha sare? Tukutane kesho baada ya mchezo. Lakini niko na Miraji mara moja, Che Guevara Umoja wa Mataifa, kama vile ambavyo Ubelgiji anamuita captain, ukipenda yote utamuita Dimitar Pantev, kocha ambaye alikuwa anakufanyia Petro Atletico anaonekana kama mashujaa tu. Jana timu ya Mashujaa imenyang'anywa pointi zote tatu na Simba pale Meja Jenerali baada ya Simba kuwakanda goli 2-0. Niko na Miraji mara moja kwenye kile ambacho tumekishuhudia jana. Lakini sasa kwamba wako wanafamilia wengi sana ambao wamewezesha hili ambalo wewe unaliona, lakini nisisahau kukwambia kwamba Miraji mara moja, kwanza kwema.
Alhamdulillah kwema.
Leo Miraji ndio nimeamini kweli wewe. Wewe kweli majina ujipi.
Umeamini eh?
Nimeamini. Fika pale bandarini.
Wewe unanibishiaga wewe.
Pale bandarini ukabebea mizigo.
Umeona eh?
Alafu ukapewa Ibrahim Traore.
Limetoka jina gani?
Ibrahim Traore.
Na wakazi wa wapi?
Zanzibari.
Kwa hiyo sasa hivi mimi nikija Zanzibar niite Ibrahim Traore.
Sawa.
Familia imenibariki pale bandarini.
Wa Zanzibari hao.
Mara moja bwana mbele ya Chagamba. Sisi umeona wanafamilia wa Zanzibari, ndugu zako sisi tunakuita Ibrahim Traore.
Tunakuita Ibrahim Traore. Jana Miraji
Mwamba Burkina Faso. Sasa Chagamba leo ndo umeamini mimi Chagamba aka CGP familia.
Miraji, tuzungumze mchezo wa jana.
Kwanza umekubali?
Nimekupata Miraji.
Umekubali Kwa hiyo huku Zanzibar mimi niite Traore tu.
Jina si umepewa na Wazanzibari.
Ukiniita mara moja nalikana.
Na Miraji je? Miraji pia unalikana.
Nalikana Traore.
Sawa Traore. Jana umecheza dhidi ya Mashujaa, umeondoka na ushindi wa goli 2-0, pointi 3 umechukua.
Niambie. Ndio.
Twende kwenye matukio muhimu ambayo umeyang'amua jana yakakusababisha ukasema huu mchezo ulikuwa mchezo wa kimpira zaidi.
Ndio. Cha kwanza utulivu wa timu. Utulivu wa timu ukiangalia tunavotoka nyuma, tunavokuja kati, tunapokwenda kushambulia upande wa Mashujaa.
Ndio.
Ukiangalia nyuma kuna muunganiko fulani. Yusuf Kagoma jana kidogo alikuwa na uchangamfu.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Ukiangalia pale juu Morris Abraham alianza kama namba 8. Lakini kutokana alikuwa hana ubunifu, Chama alimwambia Morris Abraham asogee juu afu arudi chini. Yaani anawaangalia wale watu wote wapo kwenye idara ya ushambulizi.
Ndio.
Huyo Chama huyo. Sijui unanielewa?
Ndio.
Maana yake anamwangalia Kibu, umeona?
Ndio.
Anamwangalia Oura, anamwangalia Libasse.
Gwe.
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 Safi sana. Tutamuuliza Mpenja anaitwaje? Wewe kama umelikosea hivi, ila Mpenja analipatia, Mpenja analipatia vizuri.
Ndio. Sawa. Basi Libasse.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Alafu chini yake ndo namkuta Morris Abraham. Manake Kibu Dennis alikuwa anacheza juu. Lakini Chagamba, ukiangalia jinsi tulivyokuwa tunacheza, timu ilivyokuwa inatulia, unaona kabisa Chama nyumbani kwake ni Simba.
Ndio.
Chama anaijua Simba. Ila ugomvi wa mara moja na Chama ni samahani tu.
Samani ya vipi?
Bwana mara moja niliumba yameisha. Lakini mimi sina hofu Na kiwango cha Chama. Na mimi nilikwambia Chagamba, Chama anacheza Simba. Chagamba ukiangalia msimu uliopita, umeona, na msimu huu.
Ndio.
Msimu huu Chagamba sisi tuna timu bora kuliko msimu uliopita. Ila msimu uliopita tulifanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Ila ndani hatukufanya vizuri kwa sababu nafasi ya pili sio malengo yetu.
Ndio.
Lakini fainali ya shirikisho ni moja ya malengo yetu. Lakini sasa ukiangalia Chagamba, Chama tulijithibitishia msimu uliopita kwa sababu ipo Yanga. Alikuwa hawezi kucheza Simba. Lakini mimi nilipinga nikakwambia Chama anacheza.
Anacheza.
Sasa hii Simba msimu ya moto Chama ule pale.
Ambao ndo nzuri kuliko hii.
Simba hii mzuri kuliko Yani tunapozungumzia swala la matokeo hilo swala lingine.
ile.
Lakini ukiangalia kwenye squad, Simba hii ina squad kali kuliko ya msimu uliopita.
Lakini hii Chama anacheza.
Chama anacheza, alafu Chama anatoa maelekezo kwa Morris Abraham.
Ndio.
Morris Abraham ndo alianza namba 8. Sijui unanielewa?
Ndio.
Lakini Chama baada ya kumuona Morris Abraham anakosa utulivu. Umeona? Kwenye kufikisha mipira kwa wakati.
Kwenye Akasema wewe panda, mimi nirudi.
Maanake kwa Oura huduma yake apate vizuri. Sijui Kibu, Libasse apate huduma yake vizuri, na yeye mwenyewe Chama akaona huyu dogo ananichelewesha, cha kufanya dogo sogea juu, yeye akarudi zake chini.
Kibu Dennis, Prosper. Mimi nikaa hapa chini.
Sasa ule uwanja alikuwa anauona. Sasa ule uwanja alivyokuwa anauona ndo timu ilipata utulivu.
Ndio.
Timu sasa vile vipande vyote vitatu viliunganika. Timu ikitoka nyuma unaona kabisa Kibabage anaambiwa sogea.
Ndio.
Umeona? Ndio maana ukimwona Kibabage kila muda alikuwa anavuka mstari wa kati. Kwa sababu gani? Ile mipira ilikuwa inakwenda kwa wakati. Manake Chama aliweza kuiunganisha timu kutoka chini kwenda juu. Manake Chama aliweza kumtuliza Yusuf Kagoma. Chama aliweza kuwatuliza watu wa mbele wote. Ndio maana ukija kuangalia Chagamba ndani ya dakika 20 hatujapata goli, lakini ulikuwa unaridhika timu jinsi ilivyokuwa inavyocheza.
Inavyocheza. Ndio.
Hatujapata goli, lakini timu jinsi ilivyokuwa inacheza unaridhika, unaona ya huu mwanzo ni mguu mzuri.
Unaridhika nayo.
Hawa wachezaji wakija kuelewana hapa kuna bomu linakuja kulipuka. Maona ukimwangalia Libasse, angalia zile tani zake, angalia anavyofosi, anakufosi bwana Chagamba, yaani anakufosi kulia afu anakufosi kushoto. Yaani anakufosi nje, anakufosi ndani. Chagamba, mchezaji kama Libasse kama ataendelea kupata mechi akiwa na kiwango kilichokuwa bora, hauwezi ukabaki naye msimu mmoja yule. Umeona? Maana yake yeye atapata faida na wewe utapata faida. Na hata hao ambao wanaokuja vile vile Chagamba watatamani kuchezea Simba kwa sababu wanajua kabisa Simba ni mlango wa kutokea.
Yaani mimi naweza nikapatumia pale kwenda kwenye malengo ya kwangu mimi.
Ule ni mlango wa kutokea. Yaani ukifika Simba pale unafanya mambo yako, wewe unaondoka zako.
Unaamsha.
Chagamba yule ni mchezaji ambaye alikuwa tayari, na mimi nilikwambia Chagamba, mimi sina hofu na sajili za Simba. Ila nina hofu na viwango vya Simba kuwa na mwendelezo uliokuwa mzuri. Mchezaji anakuja ipo tayari, lakini Chagamba kila siku zinavyozidi kwenda na kukatisha tamaa.
Anashuka.
Mwangalie sasa hivi Mpanzu, inafika hatua Mpanzu mpaka mwenyewe anaomba kuondoka.
Mwenyewe.
Mwenyewe anaomba kuondoka, yeye mwenyewe anajistukia. Lakini ukimwangalia Libasse anaenda kupiga on target. Mimi namheshimu sana mtu anayepiga on target.
Yaani inakuwa ni manufaa zaidi linaweza likatokea lolote.
Sasa ile pale ya Libasse ile Mpanzu ngapi kaingia?
Shapiga nyingi zile.
Lakini hatua mwisho anakupa off target, target imegonga mwamba juu wa chini, mara umetoka nje kabisa. Lakini mwangalie Libasse. Kwa hiyo Chagamba, timu kipindi cha kwanza imeflow vizuri sana.
Ndio.
Maona timu ilikuwa na muunganiko wa vipande vyote vitatu.
Ndio.
Na ukiangalia Chama ndo alikuwa anaiendesha Simba mbele iende kwa spidi gani.
Ndio.
Maanake si timu inachangamka kupitia mafullback wa pembeni, sio mawinga. Timu inachangamka kupitia mafullback wa pembeni, sio mawinga.
Kupitia mafullback wa pembeni.
Mawinga wanaweza kawa mbele lakini mipira wapei kwa wakati, sijui unanielewa. Mkaa mnacheza tu kwa staili fupi, kwa staili ndefu. Lakini mafullback kama unawaagiza, mawinga wote wanaenda kuwa pale, wanaenda kuongeza wingi katika idara ya ushambuliaji kwa sababu wanategemea mipira kutoka pembeni.
Pembeni.
Lakini angalia ule upande aliocheza Libasse. Mwangalie Duchu. Duchu anasogea, Mona Libasse anasogea, ndio kitu ambacho sisi Chagamba tulikuwa tunakihitaji. Duchu, mimi siwezi kumlaumu Shomari Kapombe. Mona, mimi nitakulaumu ni wewe. Kwa sababu gani? Wewe unashindwa kuzingatia muda wako.
Wewe ndo mrithi.
Shomari Kapombe tayari yake ashaisha. Haya yote tunayozungumzia, tunamzungumzia kama yeye, lakini hilo ujumbe tunafikisha kwa viongozi wa Simba. Kwa nini wakufanya mona maamuzi haraka kwa Shomari Kapombe kama Duchu hayupo tayari? Kwa hiyo ukimwangalia jana Duchu kidogo, mona Kihimbwa alikuwa ana muini.
Ehe.
Ngoja, yani Kihimbwa anamuini Duchu au Duchu anamuini Kihimbwa?
Duchu the one against one kidogo hakuwa vizuri kwa Kihimbwa. Kihimbwa kidogo alikuwa ipo vizuri sana, yani anaingia, anatoka, anapiga on target, alikuwa anamsumbua sumbua. Lakini akipata mwendelezo na kujiamini, Duchu anaweza akacheza vizuri kuliko Shomari Kapombe kwenye michezo iliyobaki. Ukija kuangalia Chagamba kipindi cha pili, angalia timu ilivyotulia.
Ngoja Miraji, kabla hujaenda kipindi cha pili, kipindi cha kwanza kina tukio la goli.
Chagamba lile goli linajulikana.
Umeliona lile goli kwanza?
Lile goli bora la wiki.
Magoli anaofungaga Yamal.
Unasema Yamal? Ah, Arjen Robben yale.
Ah, okay.
We vipi wewe unataja wachezaji wa juzi hawa? Ile goli anafungaga Arjen Robben ile. Chagamba. Alafu vile vile yani mguu anaopigia sio anapotokea.
Kona ile. Mguu anaopigia siku
Sio anapotokea Arjen Robben, ile migoli ya Robben Chagamba. Au ule mgoli hujauona jana?
Nimeuona vizuri. Wakati umerudiwa ndo nikaja kugundua kwamba imepigiwa nje.
Mgoli wa Arjen Robben. Mgoli wa Arjen Robben Chagamba, hakuna sehemu yote ya kuweka nguvu zaidi ya NBC na CRDB.
Huku kwingine tayari.
Huku kwingine tusubiri kadari ya Mungu. Pointi 9 kuzitaja mdomoni rahisi. Ila kwenye mapambano ni ngumu, ni ngumu zaidi ya ni ngumu. Lakini kuzitaja mdomoni ni rahisi, lakini zipo pointi ambazo kuzitaja rahisi na kuzitafuta rahisi kama mtaweka nguvu iliyokupo imara nje ya uwanja. Umeona, kwa sababu daraja la Simba huwezi kufananisha na Mashujaa, lakini kama wachezaji mnaandaa vizuri na mechi ipo vizuri nje ya uwanja, ngoma unaiona kama jana.
Lipo tukio Miraji la penalty. Kwanza ile penalty, ngoja uone.
Nimelikwepa lakini umenirudisha. Si nilikimbia kipindi cha pili kulikwepa.
Wewe umerukia kipindi cha pili wakati kuna matukio uliacha huko. Miraji, ile penalty kwanza ni halali ile?
Ah, ile penalty bwana Chagamba.
Sema ukweli.
Ah, ule mzigo ule. Ule mzigo hajaguswa ule.
Ile sio.
Ile sio. Ile ukiangalia yale mazingira unaweka.
Unaweka.
Yale mazingira unaweka, lakini ukipata video za marudio, ule mzigo sio. Ule mzigo sio.
Kwa pia hatuwezi tukamlaumu mwamuzi. Kwa sababu yeye kaona mara moja, wewe baada ya kurudia marudio ndo kaona sio.
Alafu kwa Arajiga, kwa Arajiga siwezi kumlaumu. Kwa Arajiga kwa ile tukio siwezi kumlaumu.
Ndio.
Chagamba Libasse yule mjanja.
Mjanja mjanja
Yaani yule ni mjanja, yaani ukiona mwili wake anavyoingia kwenye box ni vitu viwili tofauti. Yaani akiingia kwenye box anakuwa kama karatasi.
Alafu kama
Akiwa nje ya box ni mzito.
Ndio.
Kwa sababu anataka kukupa msuli, anataka kupiga. Akiwa ndani ya box
anajilegeza, anajua mazingira salama.
Sasa wachezaji kama wale ndio wanatakiwa wacheze Simba.
Ndio.
Na walindwe.
Waganga wazuri.
Waganga wazuri. Anaye.
Anaye. Au ndio kesho kuta, maana winga ile.
Kaonesha kama anaye.
Sasa penalty yenyewe sasa.
Ah, kwanza ile penalty bwana Kibu, mimi Chagamba nilikwambia. Unajua Chagamba bwana, kuna vitu vingine unaweza kaongea mtu kaonekana kama una chuki.
Sawa.
Hivyo Chagamba, mimi nina chuki gani na Kibu? Sio mwanangu. Sifungi naye labda kijiji kimoja. Umeona? Tumekutana unyamani tu. Mimi mshabiki yeye mchezaji. Tunapoongea uhalisia Chagamba tunatakiwa tusikilizwe.
Sawa.
Kibu moyo wake haupo tena Simba. Yaani ule uhalisia Kibu moyo wake uhalisia upo Simba. Kuna baadhi ya matukio anafanya makusudi ili mradi kama ambiwe nenda. Haki ya Mungu mimi nakwambia.
Yaani ile akufukuzaye anafanya yule anayetakiwa kufukuzwa.
Yaani kama manyangunyangu anatuletea mpanzu. Bwana niuzeni, niuzeni tususe nenda. Ndio mambo anaoleta Kibu. Kibu moyo wake haupo Simba.
Yaani sio swaga yake tena.
Yaani haupo Simba. Moyo, akili haipo Simba, mwili tu pale. Na kaona mimi nitaondoka kwa staili gani, avuruge vuruge mambo tu. Unaona, na ukiangalia kwenye uhalisia Kibu hataki kucheza.
Hataki kucheza.
Yaani kama vile analazimishwa, ila kwenye uwanja wa mazoezi anatoa kitu kilichokuwa kikubwa ili kwa kujiandaa maisha mapya, lakini game hataki kucheza. Sasa akishacheza ndo analeta mawagawaga kama yale.
Penalty gani?
Chagamba, mbona ni vitu vya kawaida sana. Sijui unanielewa? Yaani ni vitu vya kawaida sana. Alafu sasa sitoshe Chagamba, kwa mchezaji kama Kibu matukio mengi kashapitia. Yaani pale ilikopo respect tu. Kwenda kumuonesha aura kama bwana ushaingia unyamani.
Mali hapa.
Bwana bwa mdogo hapo ushaingia unyamani. Umeona sasa hiyo penalty ukikosa utajua kama hapo upo Tanzania. Ukipata utajua kama hapo upo Tanzania. Kuna matukio haya.
Mawili.
Sasa wewe mwenyewe ndio utachagua.
Unataka uzungumze kwa mabaya?
Ile mimi nakupa. Ile tena hata kama hujaomba.
Bwana kapige.
Nakwambiaje, mimi si ndo mpigaji penalti wa timu, tunaongoza goli moja. Mimi nachukua mpira nakupa Chagamba kapige. Kapige.
Umepata mechi kisha utaona kwenye mitandao, nakwambia umeona eh? Ukitaka kujua Chagamba wachezaji wanafuatiliwa kwenye mitandao, si ndio?
Huyu
Na wenyewe wanafuatilia. Kaangalia Libasi baada ya kushangilia lile goli alifanya nini?
Alifanyaje?
Eh? Alisema ile sio ilizi. Umeona? Yaani nyinyi mnatafsiri vitu vingi, mara sijui shanga, mara sijui ilizi. Mimi mganga wangu ni Mwenyezi Mungu. Haujaona Libase?
Mimi sikuona, kumbe alionyesha kwamba mganga wake Mungu.
Ukuona? Sasa yeye kajuaje? Yeye kajuaje
Maana yake ni kwamba ameona anazungumza.
kama anashambuliwa? Kiswahili anakijuaje?
Alafu mimi napenda wachezaji wenye ngumu kama wale.
Sijui unanielewa? Sasa mimi kama ningekuwa mimi ndo captain, yule Oura kataka mpira, Oura umetaka mpira, shika, kapige penalty. Kapige.
Sio Kibu.
Akishangiliwa kwenye mitandao ana trend, anaambiwa umeona, hiyo ndio Simba. Akikosa ambaye umeona, hiyo ndio Simba.
Akisemwa vibaya.
Sasa kuwa makini.
Kwa ile
Lakini kitu alichokifanya Kibu kwa ukubwa wake na kwa jinsi anavyoijua Simba, na yule ni mgeni, hakufanya tukio zuri. Hakufanya tukio zuri.
Tukio zuri.
Katika wachezaji ambao mimi nahitaji viongozi wafanye maamuzi ya haraka, mmoja wapo Kibu. Kitu alichotupatia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kikubwa, na tutaendelea kukitaja. Umeona, lakini maisha ya mpira ni kubadilishana. Kiuhalisia Kibu anatakiwa aondoke Simba.
Kiuhalisia.
Wala haina kificho. Haina kificho tena taalama kuuliza wala tangazo. Kibu nakwambia ukweli Chagamba, moyo akili haipo Simba. Niamini mimi ninachokwambia. Niamini mimi ninachokwambia.
Unachokisema.
Kupo sehemu ndo akili yake ipo huko.
Kuna tukio sasa goli la pili sasa. Lile goli la pili.
Nickson Kibabage, Patrick Evra, Dani Alves.
Acha. Ndio. Dani Alves tena.
Hao yote unampa alomleta Kibabage. Mwenyezi Mungu anamuona. Mwenyezi Mungu anamuona.
Kwa mazuri au kwa mabaya?
Hao yote unampa alomleta Kibabage. Mwenyezi Mungu anamuona. Mwenyezi Mungu anamuona.
Kwa mazuri au kwa mabaya?
Kwa mazuri.
Kwa mazuri.
Kwa mazuri. Chagamba nilikwambia Kibabage kuna neno mimi naenda kumkumbusha na hilo neno kalitoa kwenye kinywa chake. Sijui unanielewa? Wapo ambao wanaoniamini mashabiki na wapo ambao hawaniamini mashabiki, lakini mimi wote nawaombea kheri waniamini. Nikamwambia Kibabage, kama unalijua hilo miguu yako ikaongee Yenyewe ikaongee ikaamue, afu mwenyewe utakuja kuona.
Yenyewe ndio ikaamue.
Sisi mashabiki tupo pande hizi kushangilia na kuzomea.
mbili, Basi.
Kwa hiyo tuzoee, kama hilo unalijua miguu yako ikaongee afu uone.
Itachagua sasa sisi tukuzomee.
Uone. Chagamba, Kibabage ana mwendo mzuri sana. Timu inapoteza Kibabage unamuona. Umeona? Tumepoteza Tunisia, lakini Kibabage umemuona.
Dhidi ya Esperance.
Jana na Mashujaa Kibabage umemuona. Chagamba, hawajawahi Mashujaa kutupa mechi nyepesi toka ile timu ipande daraja na kabla haijapanda daraja.
Isai kwa toeni.
Yaani kitu kinachoitwa mnyama mchezo huu au mwepesi. Na mimi nilikwambia urahisi wa ule mchezo ni kutumia nafasi. Ila ugumu wa ule mchezo kama tujatumia nafasi. Angalia kipindi cha pili, maona Chama, maona kaichukua Simba yake, anafanya utulivu ndani ya boksi, anamruhusu Kibabage apite. Kibabage anataka kufunga mwenyewe, goma imemgonga kwenye begi ya kipa, chuma imerudi. Selemani Mwalimu ndo kakaa sehemu ya riziki. Hatuna seka ambaye anakaa kwenye sehemu za riziki kama Selemani Mwalimu. Lakini maamuzi yake yanakuwa gabutu. Angalia ile ngoma. Ile ngoma ndo ile vile vile na Mtibwa ilimkuta kwa nyuma yake. Pale kaenda kuitegea pale. Selemani Mwalimu anajua kweli kujiposition, lakini maamuzi yake ni butu. Jana kaenda kuiamua mechi, kaenda kuikaua. Yaani ile mechi kaenda kuua pressure yote sasa.
Kakutana na mali mwenyewe.
Chagamba, sisi vile ndio tunavyotaka.
Anajoka sehemu za mali.
Tunavyowakumbusha, tunawatakia vile vile kheri. Kwa sababu wewe kazi yako ni kufunga. Ukifunga fikiri utabaki tena unyamani.
Ubaki.
Ubaki unyamani. Kwa nini kila siku tunataka tumtaje Depu tu? Maana yake anafanya vizuri ndio maana tunamtaja. Lakini tunataka Depu akaribishwe na kina Selemani Mwalimu, maana yake ligi anaijua. Depu wewe una 3, angalia juu.
Nani?
Kuna 9 hapo, kuna 7. Njoo bwa mdogo, unajitahidi, unajitahidi. Lakini mtu anakuja mechi mbili anakausha ubao. Hiyo ni hatari.
Tayari anahesabiwa.
Sio kweli. Kwa hiyo tunawakumbusha kina Selemani Mwalimu vitu wanavyovifanya, umeona wanatukosea na wao wenyewe wanawakosea. Angalia pressure tulompa Mwangosi. Angalia pressure tulompa Mwangosi hapa Zanzibar kwenye Mapinduzi, alafu angalia kitu anachokifanya Mwangosi. Sasa sisi tunakosea?
Hapana.
Tunakosea?
Hapana.
Goli la kukosa lile. Wao wanajua kabisa wao.
Mwangosi.
Hata sura yangu mimi watu hawataki kuiona. Ndio maana mpaka leo haijatangazwa. Wewe umeona kwenye peji ya Simba pale kuna Wenyewe wanajistukia.
Sijaona. Au bado yuko majaribio.
Wewe wenyewe kwenye majaribio unacheza ligi NBC unaona Mapinduzi nini yale? Kibali kishaenda mpaka kafu huko. Mwangosi anaona kabisa sura yangu mashabiki wa Simba hawataki hata kuiona.
Basi haya, Funga miguu iongee, tuanze kujiuliza goli gani la kukosa.
Funga. Uwazodoe.
Unapewa kidagaa kama kilo, unataka nini? Wanatukosea Chagamba.
Kukosea.
Wanatukosea, lakini Chagamba kitu kikubwa, Steve Barker anaanza kuitengeneza Simba huku ikiwa kwenye malengo. Nimeona Simba inaanza kubadilika kidogo kidogo, na kuna baadhi ya wachezaji wanatoa kitu kikubwa.
kubadilika
Mwangalia alivyoingia Nabi Kamara, ila Chasambi bado ipo chini sana. Mwangalie Chama anavyoiendesha Simba yake, unaona kabisa Chama wewe pale Simba ndo kwako. Umeona? Yule ndo mchezaji ambaye alopendwa takriban miaka 20 kuliko mchezaji yoyote. Chama yule ndo mchezaji ambaye aliwaondoa makocha wawili waingie kwenye mfumo wa Chama, mmoja hapo akiwepo Robertinho.
Huku anasisitizwa.
Huku anasisitizwa huyo Chama lazima acheze na acheze kwenye namba yake, na yeye ndo ataiendesha timu.
Wewe utajua unafanyaje ila
Wewe ndo utajua. Wewe panga, yeye ndo ataiendesha timu iende kwa spidi au slow. Chama utaondoka hapo. Lakini Chama machozi yote yale, yote yale machozi yetu yote kuyaona. Umeona? Na vitu vingi sana vimetokea kwake na anajua nini alifanya.
Si umsamehe Miraji.
Chama mimi mpaka atoe kauli yake.
Mpaka yeye atoe.
Mpaka atoe kauli. Lakini anachokifanya mimi na kiheshimu na sina wasiwasi nacho kwa sababu nilikuwa nakubali toka alipokwenda. Sijawahi kumbeza Chama. Yule Jean Charles Ahoua na namba za kutisha, lakini mimi uniweke Jean Charles Ahoua na Chama, yupi mchezaji bora? Chama bora. Lakini unyamani karudi, sawa ndo kwetu. Lakini Chagamba, Chama anatakiwa atoe kauli Wanangu yameisha.
moja. Miraji, kuna tetesi mbili. Soa kuondoka, Mpanzu kuondoka. Ipi inaumiza?
Ya Soa.
Ya Soa ndo inaumiza. Kuliko Mpanzu?
Ya?
Kuliko Mpanzu?
Ya Soa.
Kwa nini?
Chagamba, si bado tunasuasua sana katika idara ya kufunga. Lakini kwenye mashavu Chagamba Simba kwenye mashavu maisha yake.
Na wengi.
Wakina Miquissone, wakina Chama. Yaani Simba kwenye mashavu hajai kufeli takriban miaka 4 5. Hata tunapofanya vibaya, angalia kina Bernard Morrison walivyopita, wakina Sandirunga kwenye mashavu. Kwenye mashavu hapana. Ila pale mbele toka ondoke Kagere na John Bocco. Pale mbele Chagamba Bado hatujatibu.
hapajapata mtu.
Kaja Moses Phiri katupa kidogo injury, mara viongozi 1 2 3 hatuelewi. Yaani yule mtu akutupa miaka miwili pale mbele toka ondoke John Bocco na Kagere bado hatujapata. Sasa ndo tukajua ni nani?
Soa.
Soa, kwa sababu Soa mechi 13 goli 13 na mashindano ya kimataifa ndo tumemuona Soa. Soa si hatujamuona kwenye ligi ya ndani, mashindano ya kimataifa na walaza watu na viatu pale Benjamin Mkapa. Tukasema ili dude ili tukilipata sisi li balaa. Anaenda Singida Black Star anaenda kuonesha ubora wake, tukasema huyu inabidi aje kwetu. Kaja kwetu, tunataka nini? Tunataka nini? Chagamba. Yaani mimi ukiniambia Mpanzu na Soa, nani anayekuuma? Soa. Kwa sababu gani? Ni sehemu ambayo hatujatibu. Lakini kwenye mashavu tunatibu sana. Wamepita kina Pape Ousmane Sakho, umeona kina Peter Banda, wamekuja na viwango vilikuwa vikubwa tu. Sijui unanielewa, wanakupa sawa, lakini wapo ambao wametupa kwa muendelezo mkubwa. Mmoja hapo Kibu. Yaani mimi Kibu simbezi kwa sababu ya kiwango. Moyo Haupo.
haupo.
Umeona, moyo haupo tena unyamani. Akili haipo tena unyamani.
Kwa hiyo ni bora useme kila la heri Mpanzu.
Kila la heri Mpanzu, lakini Soa, Soa inaniuma sana kwa sababu pale mbele Chagamba.
bado Ugonjwa kwa vile.
Hey! We angalia Chagamba mwaka jana tulivyoungaunga, angalia mwaka juzi wakina Pau Malijobe, mara sijui wakina Fredi. Yaani angalia Chagamba toka alivyoondoka John Bocco na Kagere.
Hapa shikiki.
Hapa shikiki pale mbele shughuli hamna.
Ila Miraji, Kasari mtu.
Lile dude, Chila Veti yule, mwite Chila Veti.
Kasari Kuna save moja alitoa.
Oya, Kasari mwite Chila Veti. Ushamshuhudia Chila Veti ule mwili wake?
Hapana.
Ule mwili wake?
Hapana.
Yaani ule mwili Kasari unavyomwona kama Chila Veti yani. Yaani dude limeenda juu afu limetanuka kama Chila Veti. Na alivyokuwa na ublaki fulani ndio vile vile kama Chila Veti. Chagamba bado wewe janja uwajui au makipa.
Ndio.
Wewe unajua juzi wakina Digea.
Digea nimemuona.
Sijui unanielewa, kina Chila Veti bado Chagamba we bado. Wakina Rustu Uturukio.
Ndio huyo hapa.
Anakupakia vidude anakuonesha kama ana macho manne. Rustu huyo Chagamba bado hujawakuta hao.
Mchezaji anaweka
Sasa ule Kasari yule mwite sasa hivi Chila Veti. Ile sefu moja ilipigwa na kono lake namba alipeka kama ile nini lile. Wanasema nini lile ukiwa umepanda ngalao ule mkono wake unaitwaje ule? Kasia anaita Kama unapiga kasia akafanya bem.
Kasia. Ikatolewa nje.
Lina balaa lile.
Kapigeni huko.
Mganga mkali anaye atakuwa zioni zile. Tupo hapa.
Kasari unauliza mganga mkali unaye, maana kuna kipindi itafika utakuwa uzioni hizo. Zitakuwa zinachoma zenyewe ndani.
Mimi nikukumbushe ya kwamba mimi Makawila Miraji mara moja Micharazo ambaye kashikilia kamera muda huu pamoja na mzee Masatu na mwingine ambaye mtamuona muda sio mrefu, tuko Zanzibar kushuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya Al Ahly. Lakini kilichopita tulichokuwa kizungumza mimi pamoja na Miraji mara moja ni mechi iliyochezwa jana kati ya Simba dhidi ya Mashujaa, ambao matokeo Simba alishinda goli 2. Libasi alifunga goli la kwanza kipindi cha kwanza, la pili kifungwa na Selemani Ticha. Shukran sana kwa kutufuatilia.
Hata kibidensi ya kufunga.